Kimbilio, kimbilio, hakuna wa kufanana naye. Ni mshindi, ni mshindi, Yesu ni mshindi, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Atupenda, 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 hakuna wa kufanana naye.
Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala
Kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, sisi hawa tena sio mazoea, lakini tumekuja kusali, kusujudu, kuabudu, kutukuza, kuinua jina lako. Tumekuja kwa ibada takatifu Bwana. Asante, asante kwa uhai, asante kwa wokovu, asante kwa karama zako Bwana, asante kwa neema na fadhili zako Bwana. Uhai wetu ni kipawa. Mungu nasema asante. Kutuleta hapa Bwana ni muujiza. Mungu nasema asante. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea baraka na heshima ni zako Bwana. Imekupendeza sisi binadamu tukusifu, na si Bwana twaomba tukusifu na tukusujudu. Baba, tutakase tu viumbe vidhaifu binadamu, ungama dhambi zetu Baba. Wakati mwingine tunatenda dhambi kwa makusudi, wakati mwingine hatujui. Zote ni dhambi, naziungama Mfalme. Tutakase ibada ya leo Bwana, na ikupendeze. Ibada ya leo Bwana na ikutukuze. Ibada ya leo Bwana na iweke tabasamu usoni mwako. Mungu, tizama, wengine tumekuja hapa, wengine tuko katika mtandao, na wengine pia Bwana tutashiriki baadaye na mahitaji mbalimbali. Yote tunaweka msalabani. Nasogea kiti chako tukusifu. Nasema tukikutafuta, tafute ufalme wako, utakatifu wako, haya mengine yote Bwana yatatufuata. Basi tunaomba na marupurupu pia na baraka. Bwana, tumekuja kwa imani. Bariki imani yetu, imarisha imani yetu Baba, na kadri ya imani yetu tukumbuke, tukumbuke kama Bartimayo, tukumbuke Bwana, tukumbuke utuinue Bwana. Tumechoka Bwana, kuna maradhi na magonjwa Bwana, kuna shida. Tukumbuke Bwana, leo ni siku yako, Sabato takatifu, ibada takatifu. Shuka Bwana katika kikao hiki, nena nasi, waliokufa ukawafufue Bwana, waliozama ukawaokoe Bwana, wagonjwa wapone, waliozimia Mungu kawatie moyo tena na uhai tena. Tupe furaha ya wokovu, tukusifu, tukushuhudie. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Asifiwe.
Amen.
Zaburi yetu ya Jumapili ya leo inatoka mlango wa 34 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini Bwana, anayemtumaini. Amen.
Amen.
Ningependa kuwakaribisha Praise and Worship ambao watatuongoza kwenye imani ya mitume. Washirika tusimame tafadhali. Basi tukiri imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni.
Bwana kuamini tunayokiri, tufunulie Bwana tunayokiri na tunayosema na tunayotamka, kwa sababu Bwana tukielewa utadhihirisha wazi kwamba yote yawezekana, kwa sababu utayatenda. Hata yasiyowezekana Bwana yatakuwa tayari yamewezekana. Amen. Na salimuni nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo.
Hatujambo.
Inaonekana kumetokea changamoto nyingine kwa sababu huyu korona amepata mtoto. Sasa amepata mwana wanamuita Delta. Sasa sijui watamuita tena kama Alpha na Beta na wako, lakini haya pia yatapita.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jamani, tujifunze kukiri, kwa sababu kulingana na kukiri kwetu wokovu tunaupata.
Amen.
Haya pia yatapita.
Amen.
Tulikuwa tunadhani kwamba yamekwisha, kumbe kuna mtoto mdogo naye pia atakwisha. Ingawaje Mungu alikuwa amenena na ametufunulia kwamba Delta pia yupo, lakini atapita na yote itakwisha. Tuachie siasa, tuachie wanasiasa mambo yao, na sisi tuendelee kumsifu Bwana.
Amen.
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 Mimi nimefurahi leo kwa sababu niko hai, Bwana ameniokoa, amenipa furaha ya wokovu na amenipa amani katika maisha yangu, na amenipa pia imani katika neno lake, na sio kuringa wala kujivuna, lakini nampenda Yesu.
Amen.
Amen. Nasimuonei haya. Kanisa, naomba tuende katika kitabu cha Esta, kwa sababu ujumbe nilio nao ni mrefu, utachukua siku mbili, lakini nitajaribu niwezavyo niumalize na dakika 20. Ni sawa? Haya. Kama mtakaa hapa tukeshe ni sawa tu, lakini nitaendelea na sitamaliza pia. Ilichukua Yesu miaka 3.5 kusema yamekwisha. Sasa mimi nafikiri itanichukua muda gani? Na mimi si mwana wa Mungu. Basi katika Esta 4:14 nasema, nianze 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo tutakapo watokee sabani. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Maneno mazito haya, lakini maneno yaliyo na ukweli na ufunuo na baraka tele. Usidhani kana kwamba kwa sababu umekuwa malkia ama kwa sababu umebarikiwa. Juzi niliona picha, sijui kama siku hizi huamini kama ni kweli ama ni Photoshop ama photocrop. Wamemuonyesha Biden akiwa na barakoa mbili, ame double mask, na pia tunajua alipata chanjo, na yeye ndiyo rais ambaye Kama kuna ugonjwa ama virusi ama chochote, yeye amepata protection kubwa zaidi ulimwenguni mzima. Sasa akiwa yeye pia anaogopa, sisi nasi tutafanya nini? Ni jambo la kutisha. Sasa Mordekai anamwambia Esther, usidhani kwa sababu wewe ni malkia uko kwa mfalme kwamba utaokoka. Msaada utatutokea sisi, wokovu utakuja kwetu Wayahudi, lakini wewe na nyumba yako mtaangamia milele. Mpendwa, tujihadhari kwamba sisi tuliobarikiwa ama tunaoonekana kama tumesoma au tunaosifika kwamba tuko hai, tusije tukajiona kana kwamba matatizo yakija, kwa sababu tuko na kile ambacho kinajifanya tujivune ama tujione ama tujiinue ama tujigambe, kwamba shida zikija tutaponyoka ama tutapona. Mordekai akamkumbusha Malkia Esther, je, yaweza kuwa Mungu alikuteua uwe malkia kwa sababu alijua kuna siku kama hii ambao maisha ya Wayahudi itakuwa tahadharini, na wewe Mungu akakuweka hapo ili uwe mjumbe wa Mungu wa kuleta msaada na uokovu. Maneno mazito, nami nataka nikurushie tu yalivyo katika Biblia. Je, wajua wewe ni msaada mkubwa kwa mwingine? Wajua kuna watu wanakutizama maisha yako. Kuna watu wamefanya udadisi wa maisha yako. Kuna watu wanakuelewa zaidi ya vile unavyojielewa, tukitumia hata saikolojia Johari Window. Kuna watu wanakufahamu zaidi, na wewe katika maisha yao ni nguzo kubwa ya imani, hata ushuhuda wa imani yao. Mapito unayoyapitia, mateso uliyoyapitia, majaribu unayoyapitia leo. Paulo alisema wakati mwingine, majaribu mengine ninayopitia sio kwa sababu yetu, lakini ni kwa sababu yenu nyinyi, ili muone mkono wa Bwana ukitenda kazi. Kama Lazaro hangekufa, kama Yesu angekuja na mponye amuokoe kutokana na kifo, hatungelifahamu kwamba Yesu ni ufufuo na uzima.